Ambavyo mimi navyo wewe uvijui. Leo nataka uvijue leo.
Vitu gani?
Ehe. Kwanza mimi unafiki naujua vizuri. Uchawi mimi nauelewa vizuri. Sasa mimi wewe ukija mchana, ukija usiku, mimi wewe sikuhofi kwa lolote wewe.
Kwa hiyo tumesimamishana hapa ili tutishane.
Sio tutishane, mimi nakwambia kitu kinachoeleweka.
Tumesimamishana hapa.
Nikwambie ukweli kwanza.
Ah, unataka tutambiane. Sasa kwa taarifa yako Sheikh Hamisi, wewe ukijua hivi mimi najua hivi.
Ngoja taonyeshana.
Wewe unataka tutambiane? Alafu kuna kitu wewe kingine ukijui. Hata mimi na uwezo wa kukuonyesha umwamba nilokuwa nao.
Au sio kajutia ukaja kwangu kwa magoti pale.
Uhai wa ndoa yako upo kwenye mikono yangu hapa. Ah, cheka, we cheka tu.
Wachekecha wewe. Una la kuongea we mpuzi wewe. Wontishi mie we. Jaribu tuone kama utaweza we. Jaribu tuone hizo bange hizo. Tena bange za asubuhi kuvuta ndio zinakuchanganya mpuzi usiojelewa wewe. Eti mkwe wangu kwa kipi hasa wewe?
Alafu wakipita watu hapa wanaojua thamani ya wako watakushangaa.
Mkwe anatoka wapi? We huko uliutaka we mwenyewe.
Mtoto mjinga wewe.
Wewe ungekuwa na akili ungevumilia deni ungelilipa kuliko kunipa binti yako.
Hivi unatambua unaweza unaongea naye, unamtambua unaongea naye ni nani?
Wewe nani kwani?
Mimi ni baba mkwe wako wewe.
Toka lini baba mkwe wangu wewe maskini ueleweki mbele nyuma Sasa leo nataka Leo nataka nikuonyeshe mchezo mmoja leo.
Kumbe mtoto fedhuli wewe, mshenzi punguani wa mwisho. Ah, wewe kuna kitu unakitafuta Hamisi.
Sio nakitafuta, Nakwambia kweli.
Kuna jambo unalitafuta. Na mimi nakueleza ukweli. Kuna jambo unalitafuta.
Wewe ukiona napita njia yangu napita njia yako mpuzi.
Hilo ndio ulikuwa umebakisha peke yake. Usinichanganye. Mimi maisha yashanichanganya, wewe na unanichanganya, inakuwa ni mchangamano.